Malengo ya bonanza hili yametimia kwa kiasi kikubwa, niseme ni 99%. Kwa maana sasa tunaanza kwa kata. Tulianza mashindano ya Polisi Jamii Cup mwaka jana mwishoni, ambao tulishirikisha wilaya zote ambazo ziko ndani ya mkoa wa Dodoma. Lakini sasa tumesema hapana, tunaanza kushuka kuanzia kwenye kata. Sasa tuko kata ya Nzuguni, lakini tutaenda kwenye kata nyingine. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa mashindano hayo yamefanikiwa, na kikubwa hasa jeshi la polisi mkoa wa Dodoma ni kujiweka karibu na jamii, kujiweka karibu na vijana, kwa sababu vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Vijana mara nyingi wao kwa kiasi kikubwa wanajihusisha na vitendo vya uhalifu. Kwa hiyo tukasema tuingie kwa vijana tukishirikiana nao ili tuweze kuwashirikisha vijana, kwanza kuwa karibu nao. Tukiwa karibu nao kupitia michezo itasaidia vijana au wananchi kwa ujumla kukataa uhalifu, kukemea uhalifu, lakini kutojihusisha na vitendo vyovyote vya uhalifu. Pia kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu, uhalifu mbalimbali, wizi, kwa maana kuwania mali, lakini uvutaji wa dawa au matumizi ya dawa za kulevya, na matendo mengine yote ya kiuhalifu. Kwa hiyo sisi tunasema tukiwa na vijana hawa tutapata taarifa za uhalifu na wahalifu. Lakini vijana wakiwa katika mashindano haya, kwa sababu michezo ni afya, michezo ni furaha, inaongeza ushirikiano, umoja, undugu, umoja wa kitaifa. Kwa hiyo yote yanafanya vijana sasa kuwa nguvu kazi ya taifa. Hii ni utekelezaji wa falsafa au dhana nzima ya polisi jamii na ulinzi shirikishi. Kwa sababu jeshi la polisi tuna dhana hii ya ushirikishwaji wa jamii. Sasa tukasema tupitie michezo ili kuweza kuunganisha jamii, kuunganisha vijana katika kuzuia, kubaini na kutanzua uhalifu.
Sawa, tumemsikia mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu wilaya ya Dodoma mjini anatamani zaidi kwamba muweze kushirikiana na kuweza kunyanyua vipaji hivyo. Msiishie tu kwenye kutoa elimu na namna hiyo. Labda mnajipangaje sasa kuhakikisha kwamba vipaji mvione, mtokomeze uhalifu, lakini pia muweze kuviendeleza?
Nimeongea na chama cha michezo mkoa wa Dodoma, nimemhakikishia kwamba kwanza mimi niko tayari kushirikiana nao kwa sababu huo ndio ushirikishwaji wa jamii. Tunashirikiana na vyama vya michezo, tunashirikiana na wadau mbalimbali. Kwa hiyo na mimi niko tayari kushirikiana nao, ndio maana hata leo tumemuita kwa sababu tumeona na yeye akifika hapa anaweza tukapeana tukabadilishana mawazo. Kwa hiyo niko tayari na nimemshauri kwamba ni vema mashindano haya yanapokuwa yakichezwa basi na wao wafike ili waweze kubaini wachezaji wazuri, kubaini wachezaji ambao wana vipaji mbalimbali, ili tusiweze kuwapoteza wachezaji, kwa sababu unakuta ni vijana wana vipaji lakini kwa kuwa hawajatambulika, hawajaonekana. Kwa hiyo tukiwabaini, tukiwaona vijana ambao wana vipaji maalum, ni wazuri, hiyo itakuwa ni kuwasaidia vijana na kuhakikisha sasa hawa vijana ndoto zao za mpira, za vipaji vyao zinafikia, zinafanikiwa.
Labda lengo la mashindano haya kwa vijana ni kuona uhalifu maeneo husika yanapungua. Labda tangu mashindano haya yaanzishwe, nafikiri unapata taarifa, labda kuna asilimia ngapi ya uhalifu kupungua tangu kuanza kwa mashindano kabla ya mashindano?
Vijana wenyewe wameshuhudia na wananchi wameshuhudia kwamba kabla mashindano haya hayajaanza uhalifu ulikuwa mkubwa sana hapa kata ya Nzuguni, lakini na maeneo mengine ya mkoa wa Dodoma kwa kuna uhalifu mkubwa. Lakini kupitia mashindano tangia tuanze mwaka jana, uhalifu umepungua kwa kiasi kikubwa sana. Niseme umepungua kwa zaidi ya 80%, kama ilivyosema 90% na umepungua kwa sababu tumeweza kupata taarifa za uhalifu na uhalifu. Na hao vijana ndio wanatusaidia. Hao vijana wanapocheza hivi tumewapa zawadi mbalimbali, hawatamuona mhalifu wakakaa wakamfumbia mhalifu, kwa sababu nimewasisitizia vile vile kwamba watoe taarifa za uhalifu na uhalifu. Kwa hiyo ndio maana ya lengo hili kubwa la michezo kwamba tuweze kupata taarifa za uhalifu na uhalifu kupitia michezo. Kwa hiyo uhalifu umepungua kwa kiasi kikubwa, japo bado upo, lakini tutaendelea na kata nyingine ili tuhakikishe kwamba mkoa wa Dodoma uhalifu unadhibitiwa na Dodoma inaendelea kuwa salama.
Tunashukuru sana.
Asante sana.
Pengine ni zawadi gani afande ambazo mshindi wa kwanza?
Mshindi wa kwanza tutampa kombe, kikombe kimoja, tutampa jezi pea mbili, lakini tumeandaa na mbuzi pamoja na fedha taslimu kiasi cha shilingi 100,000 pamoja na mpira. Kwa hiyo mshindi wa kwanza atapata zawadi hizo.
Afande, la mwisho, labda mmeweka mikakati kuhakikisha kwamba mnazizunguka hizi kata zote kwa muda gani?
Lakini pia na mimi niongezee hapa afande, Dodoma ni Mpwapwa, Kondoa, Bahi na sehemu nyingine. Labda unawaambia nini pia viongozi wengine wa jeshi la polisi huko wilayani kutumia michezo pia waweze kutumia michezo kupunguza uhalifu?
Kuna maeneo mengine ya polisi, kwa sababu hapa ni Dodoma, hii ni chachu. Kwa hiyo wakuu wa polisi ambapo wilaya za polisi zilizopo, kwa maana wakuu wa polisi ma OCD, nimewasisitiza na wao kwenye kata zao waendeleze michezo hii. Kwa mwaka, kila mwaka tunakuwa na mchezo au mashindano ya Polisi Jamii Cup. Hii ni ngazi ya kimkoa. Mwaka jana tulikuwa nayo, lakini mwaka huu tutakuwa na mashindano ya Polisi Jamii Cup 2025. Sasa haya ni mashindano ambayo yanashindanisha wilaya na wilaya, tunapata mshindi. Kwa mfano mwaka jana mshindi wa kwanza alikuwa ni kutoka wilaya ya Kondoa. Kwa hiyo unaona sasa ni mashindano tumeenda mkoa mzima. Lakini baada ya mashindano haya ya Polisi Jamii Cup ya mwaka jana, na mwaka huu tutakuwa nayo mashindano ya Polisi Jamii Cup 2025, lakini tukasema tusikae hivi hivi mpaka tusubiri mashindano ya Polisi Jamii Cup 2025. Sasa tutakuwa tunaanza kila kata. Na mimi lengo ni kwamba kata hii mshindi wa kwanza na wa pili tutawashindanisha na kata nyingine. Kwa hiyo tuna lengo, tunataka tucheze sasa tuwe na timu ya mkoa, kwa maana ya kutoka kila kata tuweze kupata timu ambayo ni nzuri. Ambapo sasa hii malengo ya baadaye mbele kwa kushirikiana na wenzetu na chama cha mpira cha mkoa, tunaweza sasa tukawa na timu moja ambayo na yeye tunaweza ikaenda kacheza na mkoa mwingine wa jirani. Kwa hiyo wasibaki tu ndani ya mkoa wa Dodoma, lakini kwa kushirikiana na wenzetu chama cha mpira wa miguu mkoa wa Dodoma, nitawashawishi ikiwezekana sasa hao vijana waweze kushindana na mikoa mingine ya jirani. Kwa mfano kama Manyara tunaweza kuomba mchezo wa kirafiki hata na Fountain Gate ambao ni majirani zetu, hata Singida tukajipima kwamba hii ni timu ni timu haipo kwenye daraja, lakini tuseme ni Ndondo Cup, lakini inaweza kushindana na timu ambayo iko daraja la kwanza, daraja la pili au Super League. Kwa hiyo sisi ndio malengo yetu, lakini hii tutaipanga mikakati hii kwa kushirikiana na wenzetu wa chama cha mchezo, chama cha mkoa cha mchezo wa mpira Dodoma.
Shukrani sana.
Asante.